Tuangalie sheria ya 11, uandikaji wa nomino katika hali ya ukubwa na udogo. Sheria ya 11 husema majina yanayoanza kwa ka udondosha herufi hiyo na kuchukua cha mwanzoni, Tuangalie mifano. Nomino kuna ukubwa na udogo. Aha. Mifano hapa tutachukua mfano gani? Hebu nikumbuke. Kwa mfano tunaweza kuwa na kitabu. Neno kitabu huanza na ka, jinsi ambavyo tumeelewa. Sasa utadondosha ka na upachike cha. Kwa hivyo ukubwa umoja itakuwa chitabu. Udogo umoja tumesema kijitabu. Kwa mfano ukubwa wingi machitabu. Vijitabu. Asante. Tunaweza angalia nini tena kama vile kidole. Utafuata tu hatua hiyo hiyo. Itakuwa nini? Chidole, kichidole. Hapa itakuwa machidole, vichidole. Vile vile kikabu itakuwa chikabu na hapa itakuwa kichikabu. Pole, kichikabu. Hapa machikabu, vichikabu. Tanbihi, kuna neno ambalo unafaa kuelewa pale. Aha, tanbihi. Hata hivyo, kuna majina mawili ambayo ukaidi sera hiyo, yani sheria ya 11 na kukataa kudondoshwa ki navyo. Ni maneno gani hayo? Nomino hizi tunaweza sema vile kuna kitu na kiti. Ni mfano wa kwanza na mfano wa pili. Najaribu kusema nini? Utapata kwamba licha ya kwamba inaanza na ka, hatutasema kwamba tutadondosha ka. Hapana. Sasa unapata majina haya mawili ukaidi sheria hii. Badala yake huwa tunaongeza chi mwanzoni. Katika sehemu hii nomino hapa itakuwa kitu sawa, lakini sasa ukubwa wake juu ukaidi sheria hiyo tutapachika chi, na ukubwa umoja wa kitu ni chikitu. Vile vile kiti, kiti. Ukaidi sheria hiyo itakuwa nini? Chikiti. Udogo itakuwa nini? Kichi kitu. Na hapa ni kichi kiti. Nafikia kuandika katika ukubwa wingi na udogo wingi haitakuwa ngumu sana. Kwa hivyo sheria ya 12 tutajadiliana. Asante na kwaheri.